Inua moyo wangu nizungumze nawe, inua moyo wangu niseme nawe, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Oh. Natamani sana kuzungumza nawe. Inua moyo wangu nizungumze nawe, inua moyo wangu niseme nawe, Yesu, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Baba, oh, natamani sana kuzungumza nawe. Yeah, kila siku niseme nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami, nizungumze nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami, niseme nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami, nizungumze nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami. Yesu Kristo, natamani sana kuongea na wewe, na wewe useme na mimi, sababu kuna vile nikikukaribia zaidi sana mambo yangu yanaenda sawa. Natamani sana kila siku, kila wakati na kila dakika niongee na wewe Baba.
Tamka sema Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Makofi basi kwa Yesu. Nini Mungu akipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako ni ya thamani ulionayo. Haijalishi 1000, 5,000 ni ya thamani. Hatuna tunatakachomlipa Mungu. Ila katika yote Mungu anapokutendea muujiza mwanadamu, anapotufanyia kama kanisa makubwa makubwa sana, anataka shuhuda hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo utaona tuna upinzani mkubwa sana kwenye YouTube, Facebook, tuna upinzani mkubwa kwenye swala la vitendakazi, nani ashughulike na jambo hili, utendakazi, huduma ya namna hiyo, tuna upinzani mkubwa sana. Ibilisi hataki jambo kama hili. Haleluya. Tunamuona Petro kule, tunamuona Yohana kule, tunamuona kina Simoni, wote waliofanya kazi ya Mungu. Lakini kumbukumbu zimetunzwa. Leo unatunza wapi jambo lako hilo? Kwa Ibilisi atapigana vita. Hata wakati mwingine roho pepo mchafu anaweza akakuvaa mwanamke, mwanamume akakwambia shuhuda kama tuzikatae. Mimi siko tayari kuzuia hii shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna, aliyefanya ni nani? Mimi siwezi. Hebu jaribu kuuliza. Dada wewe anasema hivi, nilitamani siku kama hii ya leo. Akuiona. Anajaribisha kuzungumza, anaweza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa siku kama hii ya leo nasema hapana, tusimpe nafasi. Haleluya. Anaweza akaondoka sema mchungaji labda hakuniona nini, hajanitendea haki. Lakini pia tuna taratibu, mtu akifika hapa labda na ushuhuda wake, si wote wana ujasiri huo. Anaenda kwa kiongozi, anaandika SMS yake, mimi fulani bin fulani ninaomba kusudia. Si wote wana ushuhuda huo. Kama mama yeye anajaandika, wengine wala sio waandishi, wengine wameingia amechelewa. Naongea na mtu sasa, labda hapa mpaka viongozi tu na macho ya kuona mbali. Kwa hiyo atangoja hata ushuhuda. Ibilisi pia naye yupo kazini, anazuia moja kwa moja kwa moja. Kwa hiyo tumpe Mungu nafasi. Haleluya. Tumpe Mungu nafasi, mwache Mungu afanye kazi. Tutajaribisha kuona ratiba yetu, tutabana kama hivyo tulivyo cancel huduma ya kwaya, lakini bado pia Ibilisi anaweza akapitia njia hiyo kuzuia baraka za nani? Za Mungu, na kutaka ukae kwenye nafasi yako. Ni muda wa kujifunza. Inamisha kichwa chako, nimwombe Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, umetenda si mwanadamu, heshima ikurudie wewe. Kama kanisa tunasema asante kwa ajili ya utukufu wako Mungu na heshima. Watu wako ni wa thamani. Baba, ninaomba kibali cha kusimama kuzungumza na watu hawa katika kile ambacho umenipa kama ujumbe wako. Roho Mtakatifu, shuka sasa upate kusema na watu hawa, wafundishe tena, wajenge, ongeza maarifa mara ambapo tumekuwa tuwezi, tukapate kutambua na kujua kazi yako inavyoendelea. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amina. Kazi za giza zishindwe, pepo ashindwe, Mungu na atawale.
Aha, andika kichwa cha somo. Tumepewa kumiliki na kutawala ngome na vituo. Tumepewa kumiliki na kutawala ngome na vituo. Tumepewa kumiliki, kutawala ngome na vituo. Neno ngome, haleluya. Neno ngome ni mahala popote pale ambapo ni kituo kikubwa au ngome ambapo wakati mwingine tunaweza tukasema ikulu inaitwa ngome. Lakini pia vituo ni matawi au ni vituo vidogo vidogo vinavyotoka ndani ya hiyo ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu wa giza, katika tawala na falme za giza, kuna vitu vinaitwa vituo, mahala au makazi yanaitwa vituo, na pia kuna mahali panaitwa ngome. Tunaweza kasikia ngome ya waganga, ngome za wachawi, na hata kwa lugha nyingine inaitwa viringe. Haleluya. Inaweza ikawa ni ngome kwa mganga wa kienyeji, ni ngome mahali pale wachawi unaweza kachukua wakachukua pale nguvu ya kwenda kuroga kwenda sehemu nyingine. Lakini pia inaweza ikawa ni kituo cha wachawi. Hata pengine tumeweza tukisikia kwamba mahala fulani, labda njia panda, kunatokea ajali, labda kwenye mti mahali fulani, kwenye mlima, kwenye mwamba ule wachawi wanakutania. Ripoti kama hizo tumekuwa tukizipata nadhani. Haleluya. Lakini pia wanaweza kuwa wanakutana kwenye uwanja wa mpira, inaitwa ngome yao au kituo chao cha kukutania. Wakishakutana wale wachawi au nguvu za giza, wana uwezo kwenda kusambaa kufanya maasi au athari kwa watu ambao ni watu wa Mungu kwa namna moja au nyingine. Haleluya. Tunapokuwa tumemwamini Kristo, sisi walokole, watumishi wa Mungu, tunatakiwa kumiliki na kuzitawala zile ngome zao au hata pia kutawala vituo vyao. Kwa hiyo kwenye vituo vyao, kwenye ngome zao, sisi tunatakiwa tuwe juu yao. Haijalishi wanamiliki kwenye kile kiwanja, wanakutania labda kwenye ngome ya mwamba, kwenye mlima fulani, lakini pamoja na hivyo lengo lao na zumuni, wanakuwa wameweka kituo labda kama hapa labda Chababara, wameweka kituo kwenye wilaya fulani, wameweka kituo labda kwenye kata fulani, wanaweka kituo labda kwenye njia panda, sehemu ya kutania, kwenye junction namna hiyo. Lengo na zumuni patokee ajali, patokee mauti. Wanaweza kuweka kituo au ngome hospitalini. Kila atakayetokea pale labda wapate watu wafu wanaoleta mazingira yale. Wanaweza pia kujenga ngome kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajenga ngome. Kuna makanisa mengine pia nguvu za giza hujenga ngome, wanasema lile ni kanisa letu, mle kuna watu wetu tumewekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Kwa hiyo unakuta sasa hapafanyiki chochote kile, panakuwa kuna nguvu ya Mungu kwa namna moja au nyingine. Lakini tunapokuwa tumemwamini Kristo, kanisa lilipokuwa limeokoka mahala fulani kama hivi kwenye mtaa, kwenye wilaya hii, kanisa hilo linatakiwa liitwe ngome ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, au kituo cha Mungu, ikulu ya Mungu, Yerusalemu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu watatoka pande mashariki, magharibi, kuna kule, wanakuja yale mazingira husika kwa lengo na dhumuni, wakihitaji msaada, aidha kuombewa kupona, kufanyiwa miujiza kama hiyo, kubarikiwa. Watakutana pia kwenye ile ngome ya kanisa ambayo ni ngome ya Kikristo, ngome ya Mungu. Sasa ili waweze kuweka sadaka zao mahali pale, au pia hata kutoa shuhuda zao kaza wakaza. Kwa hiyo sisi tunapokuja kanisani tunasema tumekuja ngomeni, tumekutana kituoni. Sasa hiki kinatakiwa au kanisa mahala popote pale pakiwepo kanisa, basi panatakiwa iwe ni kituo au ngome ya Mungu, ambayo hiyo ngome inatakiwa ina meza ngome nyingine za kichawi, inatawala ngome za kiganga, inatawala ngome za miungu. Aidha kwenye wilaya hiyo, kwenye kata hiyo, patakuwa vijiji na kata hivyo, patakuwa labda kuna ngome ya wachawi. Sasa wachawi wanaporoga watu kule. Sasa ile ngome ya kanisa, ngome ni ngome ya Mungu kwa mfano, hiyo ngome iwafungue wale watu. Naongea na mtu? Sasa ngome ambayo ni hekalu la Mungu iwe ni eneo la kimbilio, iwe ni eneo la uponyaji. Kuna mtu ananielewa?
Lakini panapokuwepo ngome za kichawi, ngome za mizimu, ngome ya Freemason. Sasa mara nyingi ngome hizo namna hiyo zinashughulika na jambo moja tu, kumeza, kuzofisha huduma ya Mungu mahala pale, makanisa yale, wachungaji wale wasio na pawa na sio na chochote kile. Lakini sisi tumepewa kumiliki na kutawala ngome na nini na vituo. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu na vigeregere. Haleluya! Sasa sisi tunakuwa tumepewa kumiliki na kutawala zile ngome. Kwa hiyo Mungu anachokisema yeye anakuwa amemaanisha, anatuweka juu ya wachawi, anatuweka juu ya waganga, anatuweka juu ya falme zote za giza. Haleluya! Kwa hiyo tamko letu linatakiwa ni mamlaka, usemi wetu na uwezo. Kama hivyo mama imefunga miaka 3 hivyo, miaka 2 hajapata mimba, kitendo cha kusimama akaombewa, ngome zote zivunjike, kamba, minyororo, maagano ya kichawi, mizimu, zindiko, vyote viharibike. Ishara hii na ushuhuda wa namna hii unamaanisha kwamba ngome za wachawi zimefanya nini? Zimeanguka. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Jambo la jingine, wao wanakuwa na shabaha moja kwamba kwenye mtaa wetu pasitokee aliyeokoka, kwenye wilaya hiyo, kwenye kijiji, kwenye kata hiyo pasitokee mtu yeyote anayeweza kuwafungua watu. Kwa hiyo sasa kumiliki kwa ngome za kichawi, kutawala kwa ngome za waganga au vituo vya waganga. Kwa hiyo utashangaa kwenye mji huo makanisa yanaweza yakawemo, lakini yasiweze kuwafungua watu. Huduma ikawemo, inaonekana ni kanisa la Kristo, ni kanisa la kiroho, lakini utendaji na ishara, miujiza au uponyaji au yani yale yanayoashiria kwamba kabisa Yesu Kristo anafanya kazi ndani ya makanisa yake, yayo yote yanakuwa yamefungwa. Basi inakupa picha kwamba na ishara kwamba ngome za kichawi ndio zimetawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine, tunapokuwa tumemiliki na kutawala zile ngome tukaziteka, mamlaka yao tukaiteka, basi watu wataokoka, watatoka mashariki, watatoka magharibi, watatoka kaskazini, watatoka kusini, watatoka pande zote, kushoto na nini na kulia. Wakija mahala pale kwenye ngome ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu, wakihitaji msaada, wakihitaji uponyaji, wakihitaji kuhudumiwa, patakuwepo kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo na dhumuni la Mungu kuwatuma mitume alilenga jambo la namna hii: watu wanapomwamini Yesu Kristo waondolee vifungo vya giza, waponye magonjwa yao, wawekwe mbali na yale malazi. Hata yamkini changamoto inayopitia zile ambazo hata hospitali hawezi, wanadamu wameshindikana, madaktari wameshindwa, basi Mungu azifungue kwa jina nani? Hiyo ndio inaitwa kwamba tumemiliki na kutawala ngome na vituo vyao. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Vigelegele. Katika jina la Yesu. Haleluya. Tunamiliki na kufanyeje? Na kutawala. Kuna dada hapo, dada wewe umevaa msungi, unaitwa nani? Aha, mpe maiki. Fanya haraka sana, niko kwenye somo nafundisha. Kuna mtu anaweza asinielewe, labda nikufundishe kwa mifano. Mitambo wamelala, sio mpaka nimlete huku, kuna kitu nakilenga pale. Hebu mpe maiki, ongea dada. Unaitwa nani? Anaitwa Odeta Christopher. Wamejazana hapo. I see. Tuje tuondoe viti hivyo. Ni Muislamu. Ile buda tuambie, wakati unakuja hapo ulikuwa na shida gani wakati unakuja kuombewa?
Nilikuwa na shida ya uzao.
Alikuwa na shida ya uzao. Baada ya maombezi alishapata uzao?
Nilishapata mtoto.
Alishapata mtoto. Sasa Odeta akatoka Stamiko kule Rwenkorongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya. Ishara hii na picha hii inaonyesha kwamba tumemiliki na kutawala. Ngome zao hazina nafasi. Hata Rwenkorongo tupo, Stamiko tumekwenda, tumepata watu wanaotoka Stamiko kuja hapa. Nimemaliza nilichokuwa nataka kufundisha. Barikiwe sana. Makosa Hesabu. Hesabu 13. Hesabu 13. Hesabu 13 utanipata baadaye, labda unaweza usinielewe saizi, bado moyo wako ni mzito. Hesabu 13 mstari wa kumi na 17 ninaanzia, ninasoma, baadaye nitakuonyesha nafundisha nini ndani. Anasema Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani, mkapande mlimani. 18 Mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au ni wengi. 19 Na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akatuma wapelelezi waende kuipeleleza nchi ya Kanaani, lakini pia akamwambia hivi, nenda mkatazame hiyo nchi. Je, kuna nini mle ndani ya nchi? Watu wale na uwezo au ni wadhaifu? Mwesi kumsaidia mwenzako huyo, anaweza akadondoka huko nyuma. Tupige hatua. Haleluya. Ehe. Sasa akawatuma, nenda mkaipeleleze. Naongea na mtu. Sasa kazi ambayo tumepewa sisi, tumepewa pigana vita. Haleluya. Vita yetu ambayo tunaifanya ni kwa ajili ya roho ya mtu mmoja ifanye nini? Iokolewe. Ni kwa ajili ya mtu mmoja aliye mwenye malazi, mwenye magonjwa apate kupona. Hiyo ndio kazi kanisa tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunapigana ile vita, tunaingia kwenye zile ngome zao. Tendo la kwamba unakwenda kuhubiri watu wampate Yesu, wamwamini Kristo, waokolewe, na unakuwa umeingia kwenye vilinge vyao, umeingia kwenye zile ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Musa akasema hiyo nchi tunataka kwenda kuipeleleza ili tuingie kuitawala, lakini akasema hivi, nenda mkawatazame, aidha ni watu hodari au ni dhaifu, wana uwezo gani, lakini pia rasilimali zilizopo wana nini na nini. Kuna mtu ananielewa? Sasa hiyo ndio kazi tumepewa, tunapeleleza nchi. Lakini nchi inaweza ikawa ni familia ya mtu, nchi inaweza ikawa ni uhai wa mtu, afya ya mtu, nchi inaweza ikawa ni mtu mmoja mwenye husika. Kwa hiyo kazi ambayo kanisa tumepewa wachungaji ni kupeleka injili ya Kristo, ni kuwafanya watu wamjue Yesu Kristo na kuwaondoa watu walio kwenye vifungo vya giza. Haleluya. Sasa mwisho anaambia hivi, imefika mstari wa ngapi? Eh? Mstari wa ngapi? Wa 19. Aha, akasema hivi, lakini pia wapeleleze watu hawa kama wanakaa kwenye ngome au kwenye matuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mkaipeleleze hiyo nchi, wala wanaokaa mle wako kwenye ngome au kwenye matuo, wanaoitawala hiyo nchi, wamiliki, wafalme wanaotoa tamko ile nchi kafuata masharti yake. Anasema nenda mkawatazame, aidha wanakaa kwenye ngome au kwenye matuo. Ni mstari wa 10 na ngapi? 19 ninasoma. Kaitazame nchi ni ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi. 19 Na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Ujumbe wetu unasemaje tunaojifunza? Tumepewa kumiliki na kutawala ngome na nini? Ngome na vituo. Kwa nini alikuwa anapeleleza? Hebu chunguzeni na kuona kama wanakaa kwenye ngome au kwenye vituo. Basi na maana anatakiwa kwenda kupigana vita, kuikomboa na kuitoa hiyo nchi, kuitoa wilaya, kumiliki tawala zile, kutoa kata na vijiji vyake. Lakini ikiwa zile kuna ngome mle ndani, tunatakiwa tuitawale ile ngome. Kama kuna matuo, tunatakiwa tuwe tu juu ya yale matuo. Kazi ya ngome za kichawi, kazi ya ngome ya mganga, watawala wa namna hii, machifu wa kuzimu, shughuli yao ni kwamba wainyonye nguvu ya kanisa. Shughuli yao ni kwamba watu wasimamini Kristo. Shughuli yao ni watu wakae kwenye malazi, kwenye magonjwa. Shughuli yao ni kwamba watu hao, watu wanaotawala zile ngome, wanyonye mamlaka na tawala za watumishi wa Mungu. Sasa shughuli yetu tunayokwenda kuifanya, tunapigana vita kuwakomboa. Sasa kabla hajapigana vita, anasema hivi, mkapeleleze watu walioko mle ni dhaifu. Je, wana silaha gani? Je, ni wengi au ni wachache? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wana uwezo gani? Wana silaha gani za vita? Wanapenda nini? Wanakataa nini? Na je, tuingieje? Tuanze na ngome au tuanze na matuo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtakatifu mlokole aliyeamini mwamini Kristo, kazi ambayo tumepewa ni kupigana vita, kutawala wilaya, kutawala kata, kutawala ngome, Kutawala vijiji, kutawala mpaka na matuo. Sasa zile kazi za giza, wakati wako mle, wanahisi kwamba wana uwezo, washangae watu wanamwamini Kristo, watu wanaokolewa, watu wanapona, mizimu inawaachia, waganga wanaroga vitu, wanatega mitaani, wakute sasa kila wanapotega kwenye njia panda inateguliwa. Haleluya! Kwa hiyo washangae, kuna watu wa Stamiko kama tulivyosema, kuna mtu ameokoka kutoka Stamiko, kuna mtu ameokoka kutoka Roma Shadi, kuna mtu ameokoka kutoka Boira, kuna mtu ametoka wapi kule Kirera, kuna watu wanatoka Karukwanzi Singiro, kuna watu atatoka Rutunguru, kuna watu atatoka wapi Rwengua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona tuna mtu ametoka Rwengua, tumemiliki na kutawala. Tupige hatua. Mstari wa 20 nasema, nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ni ya njaa? Kwamba ina msitu au sivyo? Iweni na moyo mkuu, iweni na moyo mkuu mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia hivi Musa, mnapokwenda kuipeleza hiyo nchi, mkishaingia katika hiyo nchi, anasema iweni na moyo mkuu, iweni shujaa, mwendeni mkiwa hodari, mjifunge mkanda, msipe vizuri, mnakwenda kupigana vita, lakini msije bure. Akasema lakini iwe na moyo mkuu, iweni hodari, myalete matunda ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa walitakiwa waoneshe matunda ya hiyo nchi. Kwa hiyo sasa nyakati za mwisho hizi tulizo nazo, au wakati muamini Kristo, aliyemwamini Kristo yote hiyo, Mungu anachotaka sisi kwetu, anataka kwa mchungaji uoneshe matunda. Naongea na mtu, kama uliingia Rwengua, kama uliingia Rutunguru, uoneshe matunda ya Rutunguru, onesha matunda ya Isingiro. Kuna mtu ananielewa? Onesha matunda ya Kilela, onesha matunda ya Rwamashati, onesha matunda ya kazi uliyoifanya. Kwa hiyo nyakati za mwisho, wakati Mungu atakapotuhitaji, atatuuliza matunda. Naongea na mtu, wakati una miaka 10, una miaka 30, una miaka 20 kwenye huduma yako, utaulizwa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko Rwamashaju, kuna mtu yuko Isingiro, unaulizwa matunda. Ina maana wewe uliokolewa kule Isingiro, Rwamashaju, ukaokolewa Stamiko, ukamwamini Kristo, basi huko Stamiko unatakiwa utatoa ripoti ya yale matunda ya Stamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapokutana watu wa Stamiko, tukakutana watu wa Kaiso, Isingiro, Rwamashaju, popote pale, sasa tunatakiwa tupambane, tupigane vita, yule mgonjwa apone, yule mtu mmoja aokolewe, atoke katika maisha alionayo, afya labda yake imenyongonyea, aidha ni mgonjwa kama ulivyosikia, afike katika kiasi cha kwamba kapona. Hayo ndiyo matunda kwamba tumepigana vita juu ya mtu kutoka wilaya, kata fulani, kijiji fulani. Haya ndiyo matunda yetu. Sasa anaweza kutembea, sasa anakula na kunywa, sasa ana mtoto, sasa kaolewa, sasa anaweza kufanya biashara, sasa tayari magonjwa ya presha yamekwisha, magonjwa ya sukari hana tena. Naongea na mtu hapa. Sasa hiyo ndio hatua ya kwamba unaonesha matunda ya kazi. Akawambia iweni hodari mnapoingia kule, lakini hakikisha mnakuja na yale matunda ya nini? Ya hiyo nchi. Shike mkono mwenzako kumuulize, wewe matunda yako wapi? Kuna mtu ananielewa? Mungu anakuuliza matunda yako wapi? Mimi natoka Mweyanjare. Haleluya. Mimi mtaa wangu kama kiongozi wa kanisa la nyumbani, mimi msaidizi wa kiongozi wa kanisa la nyumbani, ninaishi Mweyanjare. Utaulizwa habari ya hiyo nchi Mweyanjare, matunda yako wapi? Makofi kwa Yesu. Mpaka kuingia Hamathi. 22 Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai, wana wa Anaki walikuwa huko nao. Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Mstari wa 23, wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakaa wakakata tawi lenye Kishada kimoja cha zabibu wakalichukua kwa nchi kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyokwenda kupeleleza hiyo nchi, wakaingia wakaiyatazama, wakapeleleza kila kitu, lakini pia wakafata agizo la Musa, wakachukua makomamanga, wakachukua hiyo tini, wakachukua mashada ya michi, matunda ya namna hiyo, wakaja nayo. 24 Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. 25 Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuipeleleza hiyo nchi, kwa hiyo walikaa kwenye hiyo nchi siku 40 wakipigana vita, wakipita hapa na pale, lakini pia hiyo nchi kumbuka, inakuwa ina ulinzi. Tuko pamoja? Kuna kuwepo usalama wa taifa, wanafuatilia umeingiaje, na mnatokaje, mnachukuaje ya matunda. Lakini waliingia ile mle pia kiaskari, kiutendaji zaidi, wamepewa mbinu, wana ujuzi zaidi namna ya kuingia na kutoka na kupeleleza makao yote. Kumbuka pia walitumwa, nenda mpaka kwenye ngome, nenda mpaka kwenye matuo. Kwa hiyo wanawezaje kuingia kwenye ngome ya jeshi, ngome ya falme, ngome ya watawala, ngome ya machifu yale? Lakini waliweza kuingia. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi, siku 40 wakipeleleza hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanatakiwa kurudisha taarifa, ripoti kwa bwana wao ambaye alikuwa ni Musa. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi. Nasi vile vile tumepewa kazi nzito sana. Mahala popote pale umemwamini Kristo, umeokoka, umepewa kazi nzito sana, utatakiwa kuitolea ripoti mtaa ule, kijiji kile, wilaya hiyo, kitongoji hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndani ya siku 40 hizo wakafanikiwa kupeleza kupata kila ripoti, wakaandika ripoti zao. Mwisho wa siku wakarudi, mwisho wa siku zile 40. Hebu tuendelee mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli. Wameshavuka sasa kutoka hiyo nchi, wamekuja na matunda yao wakaleta sasa. Anasema katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Hebu wote piga kelele, sema wakawaonyesha matunda ya nchi, wakawaonyesha matunda ya nchi. Mchungaji atatakiwa kuonesha matunda. Hapa ni siku 40. Kiongozi mtendakazi atatakiwa kuonesha matunda katika miaka hiyo kazi umemwamini Kristo. Utatakiwa kuwa na ripoti ambayo inasema miaka 40, miaka 30, miaka 10, miaka 2 nimemwamini Kristo, nimefanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kati bila shaka imefanyika, kuna utendaji umefanyika na tayari kupitia huyu mtu amesimama amemwamini Kristo, ni matunda ya kazi yako. Aishi hapo pia, lakini bado pia anasema simami bure hapa, anasema naitoa sadaka hii kwa kuwezesha na kushukuru madhabahu hii. Ni matunda, sio matunda hayo? Ni matunda, sio matunda? Shika mkono mwenzako muulize, wewe matunda yako yako wapi? Makofi kwa Yesu. Basi wakarejesha ripoti kwa bwana wao au kwa Musa, wakamwambia umati wote ulikuwa umebaki nyuma, wamebaki na Musa mkutano mzima, akasema ile nchi tumeipata ni nzuri, yenye asali, yenye matunda ya na na nini na nini, lakini pia tujaja bure, tumekuja na makomamanga hapa, tumekuja na chini hapa, tumekuja na labda na dhahabu, lakini pia tumekuja na juisi, tumekuja na miti ya namna hii, tunaonesha ishara. Mstari wa 27 wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Piga kelele, sema haya ndiyo matunda yake. Piga kelele, sema haya ndiyo matunda yake.
Tunaposoma historia ya watumishi wa Mungu waliotutangulia mbele, wanatoa ripoti ya namna hii, na sisi vile vile tutatakiwa kutoa ripoti ya nchi, mazingira, kijiji, kata unakokaa na kuishi. Lakini utatoa ripoti pia tunapokuwa tuko kwenye huduma ya kazi ya Mungu, utaonesha matunda baada ya kuwa umemwamini Kristo miezi 5, miezi 6, mwaka mzima. Yaani tutalitoa ripoti tulifanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waliwekeza muda siku 40, walishinda njaa, walifunga, walikesha, walilala mahali ambapo hakuna mazingira stahiki kama alivyokuwa wamezoea. Kwenda ikawa namna hiyo. Lakini pia alikuwa ni watu wamekumbuka, wametumwa kama wapelelezi. Piga kelele, sema wapelelezi. Kwa hiyo kama unaipeleleza nchi kwa utaratibu wa usalama, hawakutakiwa kuipeleleza mpaka hiyo ngome au ikulu. Wangekamatwa wakazurika, madhara yangewapata kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo tunaifanya, lakini pia kuna mahali utakutana na madhara, kuna mahali utakutana na changamoto, kuna sehemu fulani utagharamika kwa namna moja au nyingine. Naongea na mtu? Kwa hiyo sasa hao wanarudisha mashada ya miti, wanarudisha makomamanga, wanarudisha baadhi ya matunda. Haya ndiyo matunda ya nchi, na wanaonesha ripoti ya kitu ambacho imekifanya utendaji, na wanasema haikuwa kazi nyepesi, lakini ile nchi inastawisha migomba, mle kuna matunda, lakini mle wanalima, lakini wale watu ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kurudisha ule ujumbe, Musa alitakiwa pia kuandaa jeshi pia na kundi lake pia, ziara yake pia kwenda kupigana vita katika hiyo nchi ambayo ni nchi ya Kanaani ambayo imeahidiwa na Mungu. Anatakiwa wapigane vita, waondoe watu ambao sio sahihi, wateke zile ngome, wateke viwanja, wateke maeneo, wateke wilaya na kata. Lakini haikuwa siku moja wala isingekuwa siku moja napigana vita, hapana. Miaka kadha wa kadha wanakwenda kupigana vita ili wateke zile ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi vile vile ukishautazama mji, ukatazama kijiji, ukatazama vitongoji vyake, wilaya zake, ukatazama mazingira, maeneo, unatakiwa kuyaingiza kwenye mahesabu kwamba tunatakiwa maeneo kule tuliweke kanisa, maeneo kule watu wapate kuokolewa, maeneo kule tupeleke injili ya Kristo, maeneo kule watu twende kule tupige kambi siku 3 siku 4, watu waombewe na kupona. Hiyo ndio target tunayokuwa nayo. Lakini ngome za kichawi, ngome za kiganga, vituo vyao usimama na kuzuia asipeleke watu wao, watu wasimwamini Kristo, watu wasipone magonjwa yao. Huyo mama anasema natoka Kilela, lakini mara ya kwanza amepokea ujauzito, alikaa huko kwenye ngome za huko. Sasa akuombewa, hakuna kitu endelea, akatumia akili zake ikashindikana, watumishi kaomba ikashindikana, lakini baada ya kuja hapa akaombewa, mama imempata mtoto. Katika jina la Yesu. Haleluya. Vituo vyao, mazingira yao. Kuna maeneo nasikia kwamba labda mazingira fulani nasema kwamba kijiji kile kilitekwa, kuna ngome ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara ambapo kuna ngome ya kichawi, tukishapata mwamini akaokoka kule, basi ina maana tumeteka zile ngome zao. Tukiingia kule tukapata kanisa, basi ina maana tayari tunaingia kumle kumiliki na kutawala zile ngome za. Sasa anga la wachawi tumepewa kuliteka, anga la waganga tumepewa kuteka, anga la Freemason tumepewa kuteka. Utaweza kuona kuna mazingira fulani mengine hata tunayo kwenye wilaya yetu, wanasema kwamba labda ukienda maeneo ya Nkwenda huwezi kufanya kule biashara. Ili ufanye kule biashara ufanikiwe, mpaka uende umevaa nguvu za giza, mpaka ujiunge Freemason. Ina maana tayari mazingira ya maeneo yametekwa na ngome za kichawi za Freemason. Masoni. Haleluya. Sasa tunapokuwa tumekwenda eneo mazingira kama yale, wana uwezo kuteka mamlaka ya kanisa, wakateka utawala wa mtumishi yule, wakateka uwezo ule nao, wakampotosha, akamwingiza kwenye mambo mengine. Haleluya kanisa. Sasa lakini mwisho wa siku nashangaa tunapata makanisa ya kawaida, watumishi wa kawaida, lakini na wao pia wanatekwa na kuwa chini ya zile ngome za kichawi. Kwa hiyo tunajikuta tunawaamini walokole wanaoteswa na nguvu za giza. Wanasema tumemwamini Kristo, tumeokoka, lakini ngome za giza, falme za utawala wa kichawi wanatawala ndani yao. Wanaingia kwenye makanisa na wengine na kutoka. Lakini sisi tumepewa kumiliki na kutawala zile ngome za. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu.
Ulisikia mtu mmoja hapo kati anaombea nguvu za giza zinainuka zinazungumza maneno. Haleluya. Kwamba hao wengine wameshatekwa, wachungaji wameshakabwa, hakuna nini na nini, lakini pia wanajaribisha hata kuwapa hela, wanawalisha vitu kadha wa kadha ili wapate pesa kutumia nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu, mpango wa Mungu sio mpaka labda tuwe matajiri wakubwa sana, hapana. Kinachotakiwa sasa, je, tumesimama na Mungu? Jibu ni ndio. Tule vichache tupate machache, lakini kubwa katika yote, ngome za giza, ufalme wa kichawi tumeutawala, si? Makofi kwa Yesu. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma. Hii ndio nilikuwa nasema ngome. Wanaita ripoti kwamba lakini miji yao pia ina maboma, ina ngome, imefungwa, lakini waliingia na kuipeleleza wakaigundua kuna maboma. Mahali ambapo kuna maboma, basi ina maana kuna machifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lugha hii katika ufalme wa giza, kama tukipata kanisa hapa Chababara lenye uwezo na mamlaka ya Mungu, wachawi wanasema kwamba ule mji umetekwa na pasta yule. Haleluya. Haleluya. Wao wanakaa vikao, wanatunga ajenda, tumpateje, tulimezeje ile kanisa, tulisambaratisheje. Wanaweza kurusha pepo wachafu mafarakano, wanaweza kurusha roho ya uzinzi kanisani, wanaweza kurusha roho ya tamaa au ya anasa ya kumpotosha mchungaji adili na vitu vingine, apende pesa kuliko mambo mengi, mambo mengine, asirizike wala asivumilie katika hali halisi aliyonayo. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo wanakuwa wanajua kwamba pale tumejenga mnara, kanisa linakuwa linaitwa ni mnara. Kwa hiyo ule mnara unaposimama, aidha tungesema labda mnara una taa, ile taa inaangazia watu wengine, watu wanahubiriwa, watu wanamwamini Kristo. Huyo dada anasema kwamba hivi, nikaambiwa kwamba twende kule, ndiye akaja hapa akaombea na kufanya nini na kupona. Alishapita, amesema nilishapita kwenye makanisa mengine. Kwa hiyo kanisa ni kama mnara, ni antena. Haleluya! Kanisa ni ngome, kanisa ni antena. Lakini mahali ambapo kuna mganga wa kienyeji, ikiwa labda ni senta fulani, mji fulani, basi utambue na kujua kwamba hapo kuna ngome ya nguvu za giza. Mahali ambapo kuna mchawi konki anayejulikana, amejulikana super kabisa, anajulikana, ana jina limekwenda muda mrefu. Sasa maeneo yale wanakuwa ni ngome ya wachawi. Kwa hiyo lile anga litatekwa, utakuta ni walevi, ni makahaba, ni wauaji, watu wanajinyonga, mahala pale wanapata ajali, mahala yani unakuta kuna matukio kadha wa kadha. Sasa yale matukio, ina maana ngome ya mchawi ndio inayetambikia maisha ya namna, mambo ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoingia katika ulimwengu wa roho tukiomba, tunatakiwa kuzitamka zile ngome na kuzivunja tukiziharibu. Ngome za kichawi, ngome za waganga. Anasema hiyo nchi lakini pia ina maboma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweka maboma pasingie mlokole humu. Bwaira hii watu wasimwamini Kristo. Utashangaa unaingia kwenye ule mji unaomba, unaomboleza, unapita, unashuhudia, unaweka mikutano pale, lakini anga linakuwa ni zito, kuna boma. Naongea na mtu mle, kuna kuwepo ngome ya kichawi. Mchawi ni wakati unamuona ni wakaida, lakini yeye yule mchawi ameonekana ni kama boma, anazuia watu wasimwamini Kristo, anazuia watu wasipate kupona. Kwa utashangaa katika ule mji, sikiliza vizuri. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, niwaambia wiki iliyopita, anapiga simu, yuko jeshini, ananiambia mchungaji, nashukuru maombi yako, kupitia maombi yenu mimi ni nani Rutunguru nzima, mimi ndo nimetoka wanafunzi tuliokwenda kwenye kambi ya jeshi, tukwenda kwenye mafunzo kujifunza, nimepanda daraja leo. Sasa mimi sio mwanafunzi tena, mimi ni mkuu wa maaskari wengi. Akasema mimi ni nani kesho nzima nitoke nifanikiwe. Anasema wengine wamekufa, wengine wamekimbia jeshini, wengine wameacha kazi, lakini pia wengine sifa hazikufaa, wameondolewa. Mimi ni nani? Anasema mchungaji, kwa maombi yako. Haleluya kanisa. Sasa utashangaa kwenye anga kama ile la kesho ya Bishenge nzima, kata yote nzima, unashangaa hakuna mtoto anayefanikiwa kupata ajira, hakuna mtoto anayefanikiwa kushinda mtihani, na wala walioshinda mitihani mwisho mwisho wamekuwa ni makahaba, mwisho mwisho wanakuwa ni wewe. Kwa hiyo zile ngome za wachawi na mboma lao linazuia sitokee mtoto yeyote kwenye kata hii, kwenye wilaya hii, wanashikilia kwenye mashule. Naongea na mtu. Kwa hiyo naweza kaingia kwenye boma la Isingi, kumbe kuna boma wachawi, watu makonki kabisa kama wanne watano wameshikilia mji wa Isingiro. Yeyote atakayeingia mle ameuza kawa, ameuza mbuzi, ameuza ng'ombe, ameuza kiwanja, akianzisha biashara utamezwa na hiyo ngome ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako atakapotokea kwenye ile shule, kwenye ile kijiji, amepata akili, anamezwa na ile boma na ile ngome ya wachawi. Kwa hiyo akiingia kwenye ile boma, anapenya mle, anaingia. Akishaingia hawezi kufanikiwa, hawezi kufaulu.
Na mwanamke atakayeingia kwenye yule mji toka kijiji kingine, Bwana Yesu asifiwe sana, atakayetoka kwenye kijiji kingine akiingia mwenye ile kata, kwenye kitongoji kile, atakapoingia na afungwe, azuiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Dada wewe simama wewe. Huyu mtoto anasema anatoka Nyaruzumbula, anasema mchungaji, mimi nitoka niko vizuri Nyaruzumbula, wakati nachumbiwa na kijana wangu tuko Nyaruzumbula kule Nyakatungu, lakini kitendo cha kuja hapo Roma Shado akaolewa, anasema ndani ya wiki hiyo alishambuliwa na vichumi tumboni, tumbo linasokota, mgongo unauma, joints zote zina hali nzito sana na wango wa kichwa, na kutokea pale afya yake ikaanza kuzofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuzofika. Alitoka wapi? Nyaruzumbula, akaja Roma Shaju Mtunga. Kitendo cha kuolewa mle, afya ya dada ikawa hafifu. Wanakupokea ile ngome inafanya nini? Ndio iliyompokea. Wanakuwepo wachawi, wanapewa ripoti, ameingia mgeni, aidha mfanya biashara au dada kaolewa pale, aidha kuingia kijana, kuna biashara imeanzishwa pale, kuna mradi umeanzishwa pale. Kuna baba mmoja aliyekule Roma Shaju, alitoka system ya gani kule Msangaro, akaja akanunua kiwanja kule Roma Shaju. Haleluya! Aliponunua kule kiwanja Roma Shaju, ndani ya wiki 3 walimleta hapa Nyanga Nyanga. Akasema nimeingia mle Roma Shaju, nimenunua kiwanja mimi na mke wangu, lakini hali yangu ni mbaya. Baba kanyonywa damu, kanyonywa maji mwilini, akazofika, akapata malaria na pima, anasema hatuoni chochote. Sasa tayari wale wachawi wa kule wanamtazama na kumuona kwamba ameingiaje humu, na kumbe yule baba aliyeuza kile kiwanja akaenda sehemu nyingine, na yeye aliuza akaama, amekimbia ile ngome ya wachawi. Sasa na wewe unatafuta kiwanja, unaingia bila mamlaka ya Mungu, bila uwezo wa Mungu, kumbe umeangukia kwenye ile boma la wachawi. Akaangukia kwenye ile boma la wachawi. Alipoingia wale wachawi wanasema, wewe pesa umeipata wapi? Umekujaje kununua hapa? Wewe ndio umesababisha ile naondoka na mnunua, tunakuteka wewe. Yule baba kumaliza miezi 2 akafa. Mwanamke akarudi kwao kule Msangalo, kiwanja akakiacha huko, sio kama alishauza au hajauza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili natakiwa lijue katika ulimwengu wa roho kwamba kuna ngome, kuna boma, kuna matuo, kuna mageti yao. Wakati tukiomba na tukienda kusudia na kuhubiri kumiliki, tunatakiwa tujue kwamba lazima zile ngome lazima tupigane nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dada anakuja hapa anasema, mchungaji nisaidie. Dada, una muda gani toka umeolewa kwenye ndoa yako? Eh? Ana miezi 7. Dada anasema toka ameingia kwenye ndoa yake ana miezi 7. Ehe, una mimba miezi mingapi? Ana mimba. Miezi 7 amekaa na mume wake, ana mimba. Kama sio nguvu za giza ni nini? Na unamwekea mkono dada anaanza kuyumba, anapepesuka. Kwa hiyo tayari alitoka salama kule kaangukia kwenye boma la wachawi. Inaweza isiwe hiyo familia ndio ya wachawi, ila kwenye kijiji kile, kitongoji kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naona napotaka na kwenda kuolewa, nahamia mahali fulani, naanzisha kanisa mara fulani. Kuna wachungaji pia anasema nakwenda kwenye mtaa fulani, tunafungua kituo, anatumwa kama mtendakazi, kama kiongozi kule. Lazima utambue jambo hili, ujue kwamba tunakokwenda kuna ngome, kuna boma, kuna vituo vya wachawi. Lazima uitishe nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Lazima uvae silaha zote za vita, ukiwa unamaanisha kwamba tunakwenda kupeleleza hiyo nchi, tunakwenda kupigana vita. Hiyo ni vita, tunakuwa tumekwenda kukomboa watu wengine. Tunatafuta wakati mwingine kama Waisraeli walienda kwenye nchi ya Kanaani kupeleleza, wakamwambia hivi, lakini pia tumeona kuna wanakaa kwenye maboma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dada kachi. Sasa hii ni wajibu wetu na watumishi wa Mungu kutambua jambo hili kiroho na kimwili. Tunapoingia katika swala la kuhubiri Injili, kuifanya kazi ya Mungu, wala usijiulize mbona fulani hajasimama, alisimama jana karudi nyuma, mbona leo amerudi nyuma, mbona amezofika, mbona amemshambulia. Tayari tunakuwa tumemuondoa kwenye zile ngome za wachawi. Tendo la mtu kumwamini Kristo, hapo unaona mtu anashuhudia ushuhuda. Mwanzo kabla ya ushuhuda nimesema hivi, nimeomba nikisema, Baba, katika jina la Yesu, na uficha ushuhuda huu, wanaposhuhudia iwe ni baraka kwao daima, iwe ni zaidi, ibilisi asiupate kuiba. Wanasimamaga kwa pili kubatilisha ule muujiza wako. Mtu anapomwamini Kristo akaokoka kanisani, utashangaa kanisa limefurika, limejaa, lakini baada ya muda watu wanaweza karudi nyuma. Mtu ameombewa na kupona, baada ya muda huyo aliyeombewa na kupona, baada ya muda arudi nyuma, ametendewa muujiza mkubwa, kanisa limepambana, lakini baada ya muda wanashangaa, mbona hajalipa fadhili nzuri, mbona hajatokea kusimama kumwamini Kristo, amechukia nini? Hajachukia ile ngome ulikokuwa umemtoa, alikokuwa amekombolewa, umekata kamba, umeondoa kwenye geti, Umemponya. Baada ya muda ile ngome inasema tumfuate mtu we. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize watenda kazi. Mtu mmoja anapomwamini Kristo akaingia hapa akaokoka, wiki, miezi mitatu minne, anakuwa ameondolewa kwenye ile ngome, imebomolewa, kamba zimekatika, pingu zimemwacha, anajitambua sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi mwingine aliniambia hivi, sisi tunachokifanya tunapompata mtu tukampeleka kule, anasema tunamfunga kitambaa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa giza kule, picha yako, kivuli chako, yani wanakuwa wamekufunga kitambaa. Anasema anatembea ulimwenguni, hajui kinachoendelea, anafanya biashara lakini hajui kinachoendelea kwake, anakaa kwenye ndoa ya mke na mume lakini hajui kinachoendelea. Anasema anaweza akaugua, akatabika, akateseka miaka kadha wa kadha, lakini tumemfunga kitambaa asijitambue. Akasema pia tunao watu pia anaweza pia wakawapata wakapeleka kanisani, tukipambana kwa vuta ikashindikana, tunavuta wanarudisha, tunawapeleka nafsi, tunafunga kitambaa. Anakaa kanisani hawezi kujitambua, hajui maombi ni nini, mafungo ni nini, hajui uzambi ni nini. Wanakaa kanisani bado ni waasi, ni waovu vile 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 vile. Tunamfunga kitambaa. Na pia anasema tunaweza kufunga kitambaa mtu asigundue mchungaji wa kweli ni yupi, kanisa la kweli ni lipi. Akishakaa pale kanisani, tukishamuondoa kwa teknolojia za kichawi zao, baada ya muda anasema anaweza kamia kanisa jingine akapotea njia, kwa sababu amefungwa kitambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kasema huwa tunawaelekeza kwenye makanisa mengine. Lakini pia mchawi anasema kwamba ana uwezo pia, wanajenga makanisa kule kuzimu. Wanajenga nini? Makanisa. Kwa hiyo mtu anamuona yuko kanisani, anatokea mara moja naabudu, mara nyingine haji tena. Hata akiingia kanisani wala hawezi kuelewa. Yaani kivuli chake kilishafungwa kule kuzimu. Kuna mahala naabudu. Hata wakati mwingine ile kiu ya kwamba niende ibadani, niende kwenye maombi, niende kufunga, niende kesha asikie neno. Yaani unashangaa watu wanajifunza kanisani, wanaripoti kwa mara wakati na muda, lakini yeye hana uzito huo, hana kiu hiyo, yaani haoni shauku yote hiyo. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa giza kule kuna mahali huwa anaabudishwa, anakutanishwa, anakuwa ameshamfanyisha ibada nyingine sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike mkono mwenzako muulize, wewe unafanyaje ibada wapi? Tengenezee ibada nyingi, ibada nyingine. Utaona kiu ya maombi hauna, ibada ya huduma, ibada moyoni mwako haipo kabisa. Chemichemi ya kumwabudu Mungu inakuwa imetoka, imeisha. Kwa sababu gani? Mara usiku wa manane, siku kadha wa kadha, unakuwaga mara fulani kwenye matambiko yao, kwenye kuinama na kuinuka, kuna ibada inafanyika kule. Sasa mara moja kwa mwezi, mara moja kwa wiki, yani ni kwamba mimi ni muamini wa pale, nimeokokea pale, lakini nashangaa mtu hana tokei, hana bidii, hana utumishi, wanamuondolea utumishi, wanamuondolea huduma ndani yake. Utendakazi aliona wote unaibiwa, unaondolewa. Kwa nashangaa ni mtu tu wa kawaida tu, ni kama kapi wa kawaida tu. Hata ufundisheje, kuna sehemu alishampa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tukishindana, tunapoomba sasa, tunatakiwa kuzivunja zile ngome na tunatakiwa kusema kwa jina la Yesu Kristo tunazitawala zile ngome zao, tunakuwa juu yao. Kwenye zile ngome, kwenye yale matuo, kwenye ile boma, kuna watu wanakuwa wamemilikiwa. Kwenye ule mji, kwenye wilaya hizo, kwenye vijiji vile, kuna watu kabisa anasema mimi natamani niokoke, mimi nitakujaga kuokoka, nitaokokea kanisa fulani, lakini hawezi piga hatua, mwaka unapita, naingia mwaka mwingine, umewekwa kwenye boma. Aidha pia yuko kwenye ngome, yuko kwenye kituo fulani amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsikia mama anasema kwamba wanapambana kuniuza. Sasa wanataka wamuuze, amweke kwenye ngome nyingine, ngome yenye uwezo. Mungu atusaidie. Tukiyajua haya, tunatakiwa kupigana vita kubomoa zile ngome. Sasa Musa akawatuma, nenda mkapeleleze, wakarudi sema wako kwenye maboma, wako kwenye ngome, wako kwenye matuo yao, wamejizingira. Sasa kazi ya Musa anayoifanya, anatakiwa kuandaa jeshi lingine pia kwenda kupigana vita. Haleluya. Sasa tutambue na kujua kwamba kule Bwira kuna ngome, tambua na kujua kwamba Kilela kuna ngome, tambua na kujua kwamba Roma Shaki kuna ngome, tambua na kujua kwamba Isingiro, Karukwanzi, Muyanze, Ishaka kuna ngome. Haleluya. Rutunguru kuna ngome. Tunaposimama baada ya kupewa ripoti hii, kwa nini watu wanarudi nyuma? Kwa nini mtu hajapona? Kwa nini hazofishwa imani? Hatua zake zilikuwa safi kabisa, lakini baada ya muda amerudi nyuma. Kwa nini? Kuna kuwepo ngome inakuwa imemfuata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wana wao pia kule kuzimu wanaapili, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanaweka kafara zao, wanatambikia kwa ajili ya kupata nguvu, kumfuata mtu mmoja aliyechomoka kwenye ile ngome akaingia kwenye kambi ya watu wa Mungu. Kuna mtu ananielewa?
Hicho kitu kipo, wanaapili, wanakataa. Hata wakati mwingine wanao uwezo wa kumwacha mtu hata kanisani kwamba akae, lakini amefungwa pazia, amefungwa kile kitambaa, asijitambue, aone maisha yanaendelea tu ya kawaida tu. Wakapewa siku 40 ya kupeleleza, wakarudisha ile ripoti. Shika mkono mwenzako, muulize, wewe una siku ngapi? Ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna familia, nisikilize mpendo, mwanamke mwanamume, kuna familia miji yetu, miji ya watu kaza wa kaza, nyumba yako inawekwa kwenye boma, wanaizingira ile nyumba, wanazingira ule mji wako, ule mji usipate wageni, ile familia isipate mtoto aliyefanikiwa, ile familia asitokee mtoto yote kuolewa, asitokee kuoa, asitokee kijana yote kupata maendeleo. Kwa hiyo ile mji unakuta umezingirwa, kuna boma. Kwa hiyo familia za watu, makazi ya watu, viwanja vya watu vimezingirwa kwenye boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Vimezingirwa, wameweka pale minara, wanajua namna wanavyoingia kwenye mnara wa nyumba yako, wanajua namna ya kuingia kwenye kiwanja chako, wanaingia kwenye mashamba yako, wanazingira ile mazingira, wanayateka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba, hakikisha unavunja na kuharibu na kuangusha zile boma zao na kubomoa antena zao na kuangusha kabisa chochote kile ambacho kimesimama pale kama ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatamka kwa jina la Yesu Kristo, ngome kwenye kiwanja hiki, minara yao naivunja, naangusha boma lao. Hamwezi kuniweka kwenye boma, hamwezi kuniteka, huwezi kuteka watoto wangu. Naruhusu watoto waende shule, navunja maagano yao, navunja taratibu za kichawi, antena zote nazibomoa. Wakati huo pia ukiomba kama kiongozi, unashangaa ni kiongozi wa kanisa la nyumbani, una watu 15 lakini waliosimama watu watatu. Wale watu uko nao na wesema majina, lakini pia wamefungwa kwenye boma, wamewekewa kizuizi, wasimsikilize, wasimfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tukiomba katika maombi yetu, lazima utambue na kujua kwamba kuna boma. Wakarudisha ripoti kwamba ile nchi iko kwenye boma, iko kwenye nini, kwenye ngome, na wamekaa kwenye matuo. Mpige Yesu makofi kama unanipata.
Shangwe, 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 shangwe.
Haleluya! Yale matuo, zile boma zao, zile antena, ile kambi yao inaogopesha. Mstari wa 29 anasema Amaleki. Mstari wa ngapi? 20 na ngapi tumefika? Kuna mtu anakwenda naye eh? 29 nasoma, anasema Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu. Sasa wanaanza kuzungumza. Nisikize mpendo, haleluya, haleluya. Wewe hapo ulipo unajulikana, Pastor Dick anakaa katika nchi, katika wilaya fulani, kijiji fulani. Wewe hapo ulipo unakujua yule muombaji, yule mhubiri, yule mshuhudiaji anakaa kata fulani. Sikiliza, wakaleta ripoti walikokwenda kule kushuhudia au kupeleza ile nchi. Sasa kuna watu ambao tunaoita makanali, amiri jeshi mkuu, watawala kule. Sasa Musa aliwataka majina yao, nileteni majina yao na kaa upande upi, kushoto, kulia, kaskazini, mlimani, bondeni. Sikiliza, analeta ripoti 29, anasema Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamletea ripoti Musa, tunaokwenda kupigana nao, tunaokwenda kuondoa kwenye zile ngome, wale wakuu wa ngome za giza, wale wanaoteka hiyo nchi, waliokaaba kabisa mazingira yote, yaani hakuna roho ya Mungu, wanakaa maeneo gani? Kando kando ya bahari, wanakaa milimani, wanakaa kwenye nchi ya Negebu. Naongea na mtu hapa sasa. Vile vile hicho ndicho kilete kwako pia, nguvu za giza wanakujua kwamba wewe ni kiongozi wa mtaa wa Mwanjali Kaila. Shika mkono mwenzako, mwambie wanakutambua, wanakujua. Kwa hiyo unapotaka kwenda kupigana na wewe, pia wewe nakuona ni kama ngome, wewe nakuona ni kama boma. Kuna mtendakazi mmoja kwenye mtaa wa Ishaka, kwenye mtaa wa Kaiso, kwenye mtaa wa Kaela, kwenye Roma Shaju, wanamwita huyu mtu ni boma, anasababisha watu wamwamini Kristo, amesababisha watu waokolewe, amesababisha watu waende kule kupona. Huyu ndo anayetangaza shuhuda za kule. Kwa hiyo sasa na wewe pia unajulikana.
Dada fulani, mama fulani, yule baba mzee Kipara, muombaji, mhubiri, huyo nakaa sehemu gani? Kwa hiyo kama kwa mfano tuna viongozi wanaendaga kule Ruengwa kuhubiri Injili. Sasa ngome ya kule, nguvu za giza kule, wanakujua, wanapeleleza anakaa Chababara wapi, anakaa Rutunguru sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe uko kutofahamu jambo hili, unakwenda vitani wakati tunaomba, tunaingia kwenye mafungo, unaomba maombi ya kawaida. Lazima pia usimame kwenye antena yako, kwenye ngome yako pia, ukiachilia makombora kwa jina la Yesu Kristo. Nilihubiri kule Kirera, hiyo ngome ya Kirera ya Roma Shaju, na kwenda kinyume nayo kule Stamiko. Wewe pepo mchafu, tambua na kujua kwamba pepo wachafu, nguvu za giza, lazima watatoka kule Stamiko wakija kumfuata ile mchungaji aliyekomboa wale watu. Wanaitambua anakaa wapi, anakula wapi, analalaje, ni makazi yake yako wapi, watoto wake wako wapi, na wao pia wanakuja kulipeleleza kanisa imejengwa sehemu gani, maana kanisa hili ni antena, maana kanisa ni mkombozi, maana kanisa ni kimbilio. Kupitia kanisa watu wameingia wakapona, kupitia kanisa watu wamepata uzima, kupitia kanisa wameweza kufanya biashara, kupitia kanisa vifungo vya utasa vimewaacha watu. Haleluya! Hapo ulipo umekaa, ina maana umekaa kwenye ngome, ngome ya Mungu, ngome ya kiroho, ngome ya mbinguni. Kwa hiyo wanalalamika, wananungunika kwamba hiyo ngome ndio inasababisha kuharibu vitu vyetu. Kwenye hiyo ngome kuna wakina nani? Mpendwa, mshike mkono mwenzako, mwambie unajulikana kwenye hii ngome. Wewe ndio muombaji, wewe ndio unashughulika pamoja na mtumishi wa Mungu. Sasa wakaleta ripoti kwamba yule fulani anakaa mtaa fulani, kijiji fulani. Sasa wewe unafikiri hukujui? Kama watu wa Israeli hawa watu wa Musa walienda kupeleza kule, na nileteeni watu wa hiyo nchi, watawala wa nguvu za giza, machifu wale wanaotumia mizimu, wanaotumia waganga, wanaotumia pepo wachafu, wanenye matunguli waganga wao, nileteeni habari yao. Ukiingia kwenye mtaa kuhubiri Injili, nisikize mpendwa, kuhubiri Injili, kitu cha kwanza kwenye huo mtaa aushughuliki na watu wapate kupona kuokolewa. Hapana, shughulika na ngome hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaruhusu kombora kwenye huo mtaa, maana kwenye ile mtaa umeanza umefunga pale spika, umehubiri Injili. Haleluya! Ukiweka popote pale spika ukatangaza neno la Mungu, Ibilisi pale pale anatuma watu washambuliaji wa kuchallenge maneno yako, wa challenge injili yako, wa challenge huduma yako, wa challenge kile ambacho kipanda pale. Wanaweza katuma pia watu kuchallenge kwenye familia umeingia kuhubiri pale injili, kuzuia yale maneno yasize matunda, hiyo mbegu isiote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kila mtaa ambako tunaingia, tambua na kujua kwamba kuna ngome za wachawi na za waganga, za Freemason. Vile vile ukienda kufanya hii biashara, kitu cha kwanza popote pale umeenda kwenye soko, sokoni pale kwenye mji, kwenye senta hiyo kuna ngome, kuna boma. Haleluya, kuna boma la yale, panakuwepo mchawi, panakuwepo mkuu wa anga hilo. Kazi yetu sisi kwenda kuwaokoa watu, tunakuwa tumekwenda vita, tumepewa kumiliki na kuteka na kutawala hizo ngome. Makofi kwa Yesu. Tambua mahali ambapo tumeweka watu wetu, tumeingia, tunatakiwa kumiliki na kutawala. Tunapopindua ajenda zao, tunapoharibu tamko lao. Naongea na mtu. Na wewe vile vile, wewe mtu mwenyewe ujitambue kwamba mahali nilipo sio salama, kuna ngome, kuna mkuu wa anga hilo. Naongea na mtu. Kuna kuwegepo mkuu wa anga, lazima twende kupigana naye. Alafu natamka sema achia, achia, achia. Bwana Yesu asifiwe sana. Achia nini? Hebu tamka sema achia, achia. Achia, achia. Achia biashara. Achia, achia. Achia ndoa. Achia, achia. Achia wanafunzi. Achia, achia. Achia mimba hizo. Achia, achia. Achia uongozi. Achia, achia. Achia, achia. Hizo kamba, hiyo minyororo, hiyo mitego. Achia, achia. Achia, achia. Kazi za giza walikofungia. Achia, achia. Achia mwanamume wake. Achia mume wake. Achia mume wake. Achia mke wake. Achia, achia. Achia kitanda chake. Achia kitanda hicho. Achia, achia. Achia, achia. Achia biashara yake. Achia, achia. Achia, achia. Achia masomo. Achia, achia. Achia, achia. Achia, achia. Huko, huko. Huko, huko.
Huko Kilela kwa Mashaju, antena zao achia, achia magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, achia, achia, achia imani zao, achia roho zao, achia maombi yetu, achia maombi yetu, achia, achia, achia ibada hiyo, achia ibada zetu, achia huduma, achia, achia kazi za giza, kazi za giza walioshikilia imani za watu hawa, wanaofuatilia ibada yetu, wanaofuatilia madhabahu hii, asema achia, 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 achia malazi kwenye mikono, achia mikono, achia rime, mwachia rime, wewe mchawi uliyegusa mikono, achia mashamba yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, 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 achia mbegu hiyo, achia mashamba yake. Wewe unayezuia kwamba asitoe, kwamba asilime, kwamba asivune, nasema achia kwa jina la Yesu, achia minyororo, mwachie mama huyo, mwachie mama huyo, achia mama huyo, mwachie baba huyo, haraka achia. Natuma mamlaka, natuma mamlaka, naachia mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa, bomoa, bomoa ngome, ngome za kiganga, ngome za wachawi, ngome za waganga, hayo maboma yao, maboma yao huko Isingiro, huko Mwanjare, huko Kaela, kwa Mashadu, Wantungamoko, Wantungamoko, walioshikiliwa kwamba wasiabudu, kwamba wasiombe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vita, vita hiyo, vita kwa waganga, vita kwa wachawi, bomoa kabisa. Kuna boma hilo kwenye kiwanja chako, kwenye shamba lako, kwenye mashamba yako, kuna ngome hiyo, bomoa ngome hiyo, tunabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kiwanja chake, achia nyumba yake, achia nyumba hiyo, achia msingi huo, achia biashara, haraka achia, haraka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia aliyeshikilia moyo wa ibada, moyo wa utumishi, achia viongozi, achia, achia hilo boma hilo ilofunga kanisa, tunabomoa, bomoa kabisa, tunabomoa ngome hiyo iliyojengwa hapa, iliyojengwa kanisani, kwa jina la Yesu, bomoa ngome zao, bomoa utawala, utawala wa kiganga, utawala wa wachawi, uzito ibadani, roho ya kutoomba, roho ya kutoabudu, kutohudhuria, chachama sasa, chachama sasa. Kuna kinachoendelea, kuna nguvu inaendelea, malaika anakuja hapo, tunabomoa, bomoa ngome zao, hayo maboma, kuna maboma hapo, kuna maboma, kuna boma, hizo boma zao, hizo boma zao, wanaozuia hao, tunabomoa, tunabomoa kwa jina la Yesu. Bomoa maboma hayo, hayo maboma hayo, hayo boma zao, hizo boma zao, kwa jina la Yesu tunabomoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bomoa tena, bomoa tena vilivyozuia, kinachokuzuia, kinachozuia. Walichukua hela yako, walichukua pesa zako, aliyeibiwa pesa, aliyefungwa hela yake, amefungwa uchumi wake, walichukua biashara yako. Bomoa kabisa, bomoa ngome hiyo, hiyo ngome kwenye biashara, hiyo ngome kwenye, bomoa, ondoke, bomoa ngome hiyo, hiyo ngome kwenye biashara, hiyo ngome kwenye biashara, hiyo ngome kwenye biashara, hilo boma hilo linabomoka kabisa kwa jina la Yesu. Bomoa na kuangusha, bomoa mwanamme, kuna ngome mo, kuna ngome mo, kuna madhara humo, tunabomoa kwa jina la Yesu, tunabomoa, tunabomoa ndoa zetu. Wanaume tamka, achia ndoa zetu, achia watoto wetu, achia ndoa zetu, achia, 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 achia. Wewe mchawi, vita iko juu yako, vita iko juu yako. Huyo mchawi huyo, achia mwanamke huyo, achia mwanamke huyo, haraka, achia hizo ndoa zao, achia, achia. Natuma mamlaka hapa, natuma mamlaka hapa, wachawi wapate shida, wachawi wazurike hivyo kwa jina la Yesu. Achia, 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 walete madhabahuni yao, walete madhabahuni yao, achia, achia, achia mikono yao, achia mikono yao, achia ndoa zao, achia, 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 achia.
Madhabahuni kwa jina la Yesu. Hiyo ngome ya mchawi, bomoa, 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 bomoa ngome za kichawi. Ayejeje, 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 wameweka mapingamizi, wameweka mapingamizi, waweka vizuizi kwamba usifanikiwe, kwamba uwe maskini. Hayo madhara hayo yanabomoka hivyo, tunabomoa, bomoa madhara hayo, madhara hayo kwenye kizazi, kwenye kizazi cha giza, kwenye kizazi, kwenye kizazi, kwenye kizazi. Ayeyeyeye, ngome ya presha hiyo, ngome za presha, ngome za presha, ngome ya presha hiyo, ngome ya presha hiyo, ngome ya sukari hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoa kabisa, haraka haraka, bomoa mji wao. Wamefanya mji huo mji wa chawi, huo mji wa kiganga, huo mji wa kiganga, huo mji wa chawi, bomoa haraka, bomoa haraka, bomoa mji wao, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa vizuizi, tunabomoa kwa jina la Yesu, bomoa ngome hiyo, bomoa zianguke, bomoa zipasuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayeyeye, napiga sasa, piga sasa, piga mchawi, piga mchawi, piga waganga, roho za uchawi, roho za mchawi, kwa jina la Yesu tunapiga, tunapiga, piga kabisa, ninapiga uwezo aliotuma, nguvu aliyowekeza, tunachoma, choma sasa, choma sasa, choma kazi yao, kazi walionayo, kazi za giza, tunachoma walichowekeza kwenye tambo lako, kwenye mikono yako, kwenye kizazi. Natuma moto, moto wa roho, moto unafika, moto unatembea, moto mahali hapa, ninachoma. Ongeza moto, ongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, moto miguuni, moto miguuni, moto miguuni, moto miguuni, moto tumboni, moto tumboni, huo moto unakwenda, moto usambae, moto usambae, naongeza moto, naongeza moto, nachochea moto, nachochea moto, vifungo vilegee, vifungo vichomwe, choma irizi, choma irizi. Kuna pete hizo, pete za kiganga, pete za kiganga, mavazi ya kiganga, tunachoma, ninachoma moto unanena, moto unawaka, choma miguu yao, choma miguu yao, choma miguu yao, choma mikono yao, ninachoma, ninachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru moto tena, ongeza moto, ongeza moto, ninachoma, choma kazi yao, choma ushirikina, choma hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachochea moto tena, moto umo, moto kwenye kichwa, moto mgongoni, choma madhaifu hayo, madhaifu hayo, hayo mateso hayo uliovalishwa yanayokutesa, tunachoma. Kuna ndoto chafu, hizo ndoto chafu, hizo ndoto chafu ninachoma kwa jina la Yesu. Uliota ndoto, uliota ndoto, gereza la ndoto, ngome ya ndoto, chanzo cha ndoto, ninachoma, yachome yote, yachome yote, hiyo minyororo, hiyo minyororo, natuma moto hapo, moto madhabahuni, moto madhabahuni, moto nyumbani kwako, moto nyumbani kwako, ninayachoma kazi za giza, achia, achia, achia ndoa, achia afya, achia nyota yetu, nyota ya uchumba, nyota ya kuolewa, nyota ya kuolewa, nyota ya kuolewa, nyota ya kuchumbiwa, achia, achia, achia olewe, achia olewe, lazima olewe, achia, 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 lazima azae, lazima uzae, achia matumbo, achia, achia, achia matumbo, achia, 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 achia mikono, achia mikono, wafanye biashara, wapate ajira, wapate ajira, wapate ajira, achia, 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 haraka, achia, haraka, achia, haraka, achia, haraka, achia, tunachoma katika jina la Yesu. Utawala wao, utawala wao, antena hizo zinatekwa, zinatekwa, Aliyemnunua, aliyemchukua, mizimu ya familia naiteka, toka! Vifungo vya giza viteketee kupitia jina la Yesu Kristo. Tamka, sema tunapona. Yeyuka! Hilo boma nalivunja, antena navunja, ngome naichoma, ngome naichoma. Rekura, rekura, ruga mojende kakusasa nikocha nikocha akantu mu kizazi kwenye kizazi, omuriro, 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 choma, kwisha, kwisha. Ogwali mwibunda Samueli wa kwanza. Baadaye tutakwenda kuimba wimbo mmoja tunapomaliza. Ukuta wa Yeriko ngome zimeanguka. Kuna mtu amekumbuka kinanda hicho? Yuko hapo? Ehe. Na wakati tunaimba kuna ngome nyingine zitachomoka kabisa. Tunaangalia kitabu cha Samueli wa kwanza, sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hapa ni ngome ya Mungu. Haleluya. Lakini ni antena au mnara wa Mungu. Huyu mzee mmoja umemsikia hapa anasemaje kwamba nichikomi yagambata nechoke. Makofi kwa Yesu. Ali omuriro gwegesi kutisha watamtamgambira tutaburachokezwa. Nikamwambia tunapoingia hapo tunaingia kwenye ngome. Sasa ukishaingia hapo wachawi wanapata shida. Haleluya. Ebija bikushikira umugongo wenswera neni ubuhumbi bumuka. Yona bibabuke buzizi busubeyo. Ekyokezo eki ni hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akasema alikuwa amelala hapo mchana, anasema hivi. Nguvu za giza inasema kwamba ubwo musajja tumwigira gira ki ya bampigire muzire Omukama Yesu asiimwe. Kwa hiyo mbampika timunya mbalindisa mbamanya ila ya kunkwata nintereza nanye ndi muchokezo bankwate umuriro guboke oguna nagamba ati mwisire ebintu byaitu bingi muno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza dada, wameshaweka kantu kitu, ukimpeleka kwenye vipimo vya madaktari hawaoni mimba. Hivi akisha nyuka baadaye ukamuuliza ukampeleza, anaweza akakwambia sioni siku zangu, au zinaingia, anaziona siku zake, mara kwamba hajapata mimba. Yeye anafikiri hajapata mimba, kumbe mimba anayo, wameshawahi. Sikiliza hao wapumbavu walivyo, kipimo chao ni zaidi ya madaktari. Wameshapima, wameona huyu mtoto ana uwezo mkubwa na akili. Hapo sasa, piga kelele, sema hapo sasa. Mwanamke unapomuoa anamtazama, ana akili, ana nyota, wanamwahi mapema. Mchungaji anamuona na nyota. Mshirika anakuona kwamba ulicho nacho ni cha thamani. Akikaa kanisani akiombewa, akijua ibada, akijua maombi, atakomboa watu wengine. Sasa tayari mtoto aliyoko mwaro usiulize. Usiulize mtoto ambaye si wa kawaida. Sio wa kawaida. Ina magezi agamwata kwamba kaya kusoma, kaya kugenderera omwana we ali mdomo, atapata akili, atakomboa familia nzima. Kwa hiyo wanawahi mapema. Alafu wanasema kantu kantu, hii inaitwa ni antena. Wanaweka antena tumboni. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kuweka antena kwenye kichwa, wakaweka antena kwenye mikono. Kigusa kichwa chochote kinajua kama umegusa hela. Wanachukua. Wanaweka antena kile anachopanga na mume wake. Siri wanazijua, tununue gari. Nataka kukopa. Twende benki. Sasa hapo tujenge. Yaani ile mnapanga kujenga, umeshasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wanawahi mapema, wanakaba ile mazingira. Baadaye unaweza ukakuta mama ukimuuliza tena nyangaine. Nagamba kwamba bukaburo kiro kimwe na basi basi wakamkakare. Au nilikuwa naye. Unaweza kukuta hapa ni miezi 6.
Bagitarura negaruka ziro ikara mudogo akana bakareba wanapambana katoto katoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Buzima karugemu katikaramu, lakini ukimwangalia hapo mtu wa kawaida, lakini kumbe ndani anaweza kazaa mtoto wa samani. Tuwabatulia matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akandi akakafi akakafi makareba mjabura mjema teije mwa wangu Mkama Yesu sasa. Haleluya. Hapa sasa ni vita, pigana vita mpaka akampata yule mtoto. Mchungaji mpaka ito tena kazi mpaka tutoe jasho. Haleluya. Haleluya. Shika mkono mwenzako mwambie uokoke kikweli kweli. Namalizia hapo kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 8. Namalizia na hicho kitabu Samueli wa kwanza sura ya 8. Mungu akinipa neema tutakutana siku nyingine. Mungu bila shaka amependa hivyo. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee. Samueli wangapi tunasoma? Hebu nisome tuone. Hicho kitabu nasema, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Mstari wa 6 anasema, lakini neno hilo lilikuwa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Naye Samueli akamwomba Bwana. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Samueli, sikilizeni sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili hawa walikuwa ni kanisa na mchungaji wao alikuwa ni nani? Ni Samueli, au tunaweza tukasema ni taifa. Haleluya. Sasa Samueli akawaongoza, akawaongoza, akawaongoza. Katika kuwaongoza, haleluya, katika kuwaongoza watoto wa Samueli, familia ya Samueli, watoto wa Samueli wakawa ni wakengeufu. Tunaweza tukawazaa watoto, nisikilize vizuri. Tunazaa watoto, mtoto anaweza kukata imani, kukata wokovu. Sasa wale waliokuwa wanaongoza na Samueli wakaanza kumchambua Samueli na kumkataa kwa sababu ya watoto wa mchungaji yuko vile vile, lakini kizazi chake, familia yake wakawa ni watu ambao wamekisiri, wakawa kinyume na mapenzi nani? Ya Mungu. Bila shaka umesikia nasema watoto wake. Haleluya, haleluya. Lakini pia anaweza akawa ni mtoto mshirika kanisani. Taifa, watu, jamii wakakataa kanisa kwa sababu ya washirika tulionao kanisa. Bwana, sisi hatukutaki, hatumtaki kanisa hilo kwa sababu mshirika mmoja yuko kanisani mle, yule anamfahamu yuko pale, na huwa mara nyingi mambo kama tunakuwa tunakutana nayo. Ningeokoka pale, lakini kuna mwanamume yule, kuna dada yule pale. Haleluya. Kwa kuna uwezekano wa kanisa kuchafuka likaharibika kwa sababu ya washirika, au kanisa likachafuka, mtendakazi akaonekana sio kitu, ana maana yote ile, kwa sababu watoto wake alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ya watoto tulionao, kwa sababu ya uzao tulionao. Kwa hiyo inaweza wakakupointi, wakakuchallenge na hiyo huduma yako ikachafuka, ikaonekana sio bora, ina maana, kwa sababu ya familia tulizo nazo. Tumeanza mstari ngapi? Sasa mstari wa 8 nasema Bwana akamwambia, mstari wa 7, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine.
Ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilizeni sauti yao, walakini uwaonye sana, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Sasa watu wanaangalia, mchungaji anafundisha na anaelekeza, hataki kuelewa, wanaangalia mafafa na uchafu uchafu watoto, wanamhukumu kwa sababu vitu vidogo ambavyo sio vya kawaida na wala vina maana. Sasa Mungu akisema watu kama walivyo niasi toka nimewatoa Misri, wamefanya sio na mpenzi yangu, nimewaponya, nimewakomboa, nimetoka kwenye mateso, kwenye gereza, kwenye vifungo vya giza, pepo wachafu, wameniasi, sembuse wewe. Akasema hebu wafuate wanachokitaka, wasikilize. Hawajakukataa wewe, walianza na mimi, walikataa mimi, na hicho kisa na hiyo roho iliyovaa sio ya kwao, bali ni pepo wachafu. Sasa Mungu wakati mwingine, nisikilize, akishaona mtu hataki kusikiliza neno la Mungu, akishaona mtu hataki kufuata mwongozo wa Mungu, Mungu akishaona umeombewa umepona, Mungu akishaona kanisa lisikii kama hili ulivyo na mioyo mizito sana, ishara kama hizi, mponyaji kama unaona mtu anahubiri hataki kusikia, unachambua hiki unafuata hiki. Naongea na mtu, Mungu anaweza pia kuruhusu jambo baya. Akamwambia Samueli, waache wasikilize wanachokitaka, wanataka kiongozi mwingine, wachagulie kiongozi mwingine, waruhusu wapate kiongozi mwingine. Lakini kiongozi mwingine atakayempata, hebu waonyeni mapema, waeleze itakachotokea. Kiongozi atakayekuja atakuwa tofauti na wewe. Sasa Mungu akaruhusu wapate kiongozi mwingine, na ile kiongozi anayekwenda kuongoza atakuwa ni kiongozi mbaya, asiyesikia, anayewatafuna, anayewalalua, anayeendesha vibaya, asiye na uponyaji, asiye na ishara, asiye na miujiza. Kwa sababu wewe niliyekutuma hawakusikiliza na mimi walinikataa, hebu sasa tuwabadilishie mazingira. Kwa Mungu akishaona amesema na mtu asielewe, Mungu anaweza kubadili mazingira. Uponyaji ukakuacha, muujiza wako ukakimbia, anazungumza nawe hutaki kufanya toba, anaruhusu mabaya na kujia, unayapokea kama kana kwamba ni jambo jema, kumbe ni baya. Baada ya muda kumbe umepokea sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya muda unakutana mapigo, unakutana changamoto. Tunajifunza nini juu ya eneo hili? Tumheshimu Mungu aliyetuokoa. Tumheshimu Mungu aliyetoa katika vifungo vya giza. Tumheshimu Mungu atendee kazi katikati yetu ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumheshimu Mungu anayezungumza na sisi kupitia katika vinywa vya manabii. Haleluya. Yesu alikula pamoja nao, akanawisha miguu, akawatawaza, maandiko yanasema vile. Kwa hiyo mchungaji sio mpaka aitwe kuhani, sio mpaka aitwe nabii. Mchungaji sio mpaka awe na tai ndefu, mchungaji sio mpaka awe na suti. Tena nyakati zile walikuwa wanakaa kwenye kanzu, kwenye joo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kufikiri labda mchungaji labda awe na gari, labda awe na nyumba kubwa. Mchungaji sio mpaka awe YouTube, Facebook. Lakini hapana. Kanisa la kiroho la kimungu sio mpaka labda tuwe tuna vinanda vikubwa, sio mpaka labda tuwe tuna orofa. Hapana. Nyakati zile waliabudia kwenye miti. Naongea na mtu? Haleluya. Kuna viashiria, vitendea kazi, dalili ambazo ni indicators za kufanisha kwamba hapa kabisa tuna Mungu. Huyu mtumishi ametumwa na Mungu. Lakini pia Yesu alienda kuwaokoa wa kumsadiki, wa kumwamini. Haleluya. Ni muujiza, ni neema ya Mungu. Kuna mtu amefunguliwa kugundua kwamba hapa nimeokoka, hii ni madhabahu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samueli, zile ngome za giza, pepo wachafu waliingia ndani ya kundi lake, wakakamata fikira, wakafunga vitambaa, wakawa watambui anachokielekeza, anachokieleza. Sasa anahubiri injili hamuelewi, anafanya mema hamuelewi, uponyaji hauelewi. Sasa ngome za giza ndio shughuli yake hiyo. Naongea na mtu? Ufalme wa giza anashughulika na mambo kama hayo, aseme wasimuelewe, auelekeze njia waikatae, afanye kile kile, wakutatanishe. Sasa Mungu wakati mwingine anapotaka watu wake apate kumuelewa, anaruhusu wale watumishi wanaweza kaweka pembeni, wakaenda, wakishafika kwenye bahari, wakishafika kwenye mlima kuna njaa, wakishafika jangwani hakuna msaada, wakishakutana na nyoka na dubu, hapo ndipo wanapoweza kumkumbuka nani? Wanamkumbuka Mungu. Fuatilia uone watu walio wengi wanahubiriwa kuokoka, anakataa, anakataa, anapita kwa ganga kienyeji, anaenda pilimacho, anakwenda kuna kule, anapita kwenye nguvu za giza. Hela ikishaisha, kisha haribikiwa kila kitu, anafanya anasema ngoja nijaribu kwa rokole tena, ngoja nijaribu na kule. Na akija kanisani hana chochote, yaani hata umwambie toa sadaka hana chochote, lakini.
Mwingine atakwambia Bugando nimeenda, Ndwage nimekwenda, Bugando nimekwenda, Uganda nimeenda, nimepita kuna kule, lakini sina chochote, ile imeisha. Ilipoisha, Bwana Yesu asifiwe sana. Madaktari wameshindwa, waganga wa kienyeji wameshindwa, lakini Mungu ni mwema, anasema kilichomshinda kitakachoshinda wanadamu kwa Mungu inawezekana. Mstari wa 10 anasema naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema mfalme atakaye wamiliki ninyi kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tayari akamfunulia, haleluya. Mungu akamfunulia Samueli akamwambia mfalme anayekuja kuwatawala. So amekataa Mungu wa kweli, mchungaji wa kweli. Sasa atakayekuja kutawala hiyo familia, atakayetawala hiyo ndoa, akasema atakuwa na tabia fulani. Anasema hivi, ataweka mbele ya magari yake. Kwa hiyo kabla gari hajaenda, watu wanatakiwa tangulie mbele. Kuna mtu anasinzia? Kuna mtu ananisikiliza? Ina maana ile mtu atakuwa sio aongozwe na Roho wa Mungu, atakuwa anataka ulangira, atakuwa anataka kutumikiwa, atakuwa anataka ubwana. Anasema atawaweka wana wenu, watu wenu mbele ya magari yake. Kabla gari hajaenda, anatakiwa atangulie mbele. Kwa hiyo anatembea, gari inaendeshwa, alafu watu wako mbele yake na nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utumwa. Napokwenda kuteka ngome, napokwenda kuomba wengine, nijaze imani, niimarishe. Roho Mtakatifu uwe sehemu yangu. Hata sasa natambua dhambi yangu. Mungu nisamehe, Mungu nitakase, nipe neema ya kutumikia. Ondoa dhambi zangu zote, nifanye kuwa mtumwa wako. Fungua macho yangu, ondoa kitambaa kwenye uso wangu, niondoe kwenye ngome hizi, nipe kuwa juu ya ngome hizi, nipe kuwa juu ya wachawi, niweke juu ya waganga, nipate kutawala, nipate kuokoa wengine, watu wakujue wewe kupitia mimi, katika jina la Yesu. Asante kuniokoa katika jina la Yesu. Ibada yetu inakuwa imeisha namna hiyo. Haleluya.